Yo, ebana, inakuwaje? Mambo ni vipi? Mambo ni gani? Karibu sana ndani ya Mfikwa Digital TV, ikiwa ni sehemu pekee kabisa ya kuweza kupata taarifa za burudani ambazo zimechukua headline kinoma kwenye mitandao ya kijamii. Ni Mfikwa Digital TV na Chris Media 24. Moja ya information ambayo tunayo kutokea kwenye ulimwengu wa burudani ni kuhusiana na taarifa ambayo inahusiana na mchezaji anaitwa Sadio Mane ambaye anakipiga katika kikosi cha Al Nassr pale Alabini bwana, huko Uarabuni. Bwana mwanasoka anakipiga katika klabu ya Al Nassr raia wa Senegal. Bwana hapa namzungumzia Sadio Mane ambaye hivi karibuni bana amezungumzia kuhusiana na mpango wake wa kuweza kupata watoto na mke wake, yes bana, mwenye umri wa miaka 18 ambaye anaitwa Aisha Tamba. So mwanetu anakipiga katika kikosi cha Al Nassr pale Uarabuni. So ameweka wazi juu ya mahusiano yake na the way alivyoplania, alivyopanga kuwa na mtoto bana na mtoto na mke wake ambaye yuko kwenye miaka 18. Tambua alimuoa akiwa na miaka 16. So bana, so katika mahojiano yake ambayo amekuwa akifanya katika bana kituo kimoja ambacho kinaitwa Senepo Plus, yeye aliulizwa watoto wangapi ambao wangependa kuwa na mke wake mdogo. Mane yeye Mane sasa akaamua kufunguka na kusema kuwa swala la kuchekesha bana, swali la kuchekesha ikiwa ni chaguo tu ningesema 3 au 4, ikiwa ni kwamba Mungu ameamua nami nitashukuru hata iweje. Hivyo ndivyo ambavyo aliweza kusaluti mwanetu bana Mane. So alipoulizwa kama Mane atakuwa tayari kupata mtoto zaidi bana, haswa 7 au 8, Mane alicheka kabla ya kujibu kusema labda huwezi kujua. Lakini kumbuka kwamba mwaka mmoja ambao ulikuwa umepita before, mwanasoka huyo ambaye anakipiga katika kikosi cha Al Nassr alioa mke wake mdogo ambaye anamzidi wa umri wa miaka 13 katika harusi ambayo of course ilitangazwa na ilitamba sana kwenye mitandao ya kijamii. Mane bana ni mwanamichezo tajiri zaidi duniani kwa sasa. Historia ya Senegal alimuona Aisha katika harusi ya Kiislamu mnamo tarehe 7 mwezi wa kwanza 2024 huko bana Keur Massar Dakar. So Aisha ambaye alikuwa na umri wa 18 wakati huo, inasemekana kwamba alikuwa na Mane akiwa na miaka 2 iliyopita by the way. So walichumbiana na mwisho wa siku kika happen ambacho kimetokea. So angusha komenti yako tuone bana, mtaani kwenu mtu gani ambaye ushakuwa naye ukamzidi na umri, na umri huo umemzidi kwa miaka mingapi bana, mpaka tofauti yenu ilivyo mpaka sasa hivi hapa. Dondosha komenti yako hapa, tutakupita nayo baadaye. Mimi naitwa Chris Junior.